47.
Ndiyo ya jambo. Na tunapozungumza mtazamaji, tunatarajia hotuba ya Rais William Ruto wakati ambapo tunazungumzia maendeleo ya taifa hili la Kenya, na tutakuwa tunaangazia mengi zaidi wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa anazungumza. Na mtazamaji, unavyoona kwenye kiwambo chako, Rais William Ruto anatarajiwa kulihutubia taifa muda wowote kuanzia sasa kutoka Ikulu ya Nairobi. Hotuba hii mtazamaji, inatarajiwa kuangazia ruwaza ya mwaka 2060, wakati ambapo ile ruwaza ya mwaka 2030 inaelekea kutamatika. Mtazamaji, tutakuwa tunayazungumzia mengi tu wakati huo ukifika, kwa sababu wakati wowote kutoka sasa Rais William Ruto atakuwa analihutubia taifa ili kuweza kuangazia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, uchumi ukiwemo. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto kwa mapana na marefu amezungumzia namna ambavyo Kenya inafaa kupanda ngazi na kuwa taifa ambalo limekuwa zaidi na kulifananisha kama taifa la Singapore, Uchina na South Korea. Mtazamaji, hayo yote tutakuwa tunayaangazia hapa ndani ya TV47 wakati ambapo tutakuwa tunatarajia hotuba ya Rais William Ruto ambaye atakuwa anatupa mubashara kutoka Ikulu ya Nairobi ili tukufahamishe yale ambayo yanajiri. Ni hotuba ambayo tutakuwa tunakupeperushia hapa ndani ya TV47 Kenya Kenya, na hizo ni picha za moja kwa moja kutoka Ikulu ya Nairobi, na unavyoona ni mahali Rais William Ruto atakuwa amesimama tisti ili kuweza kukupa yale yote ambayo anatarajia kuyazungumzia tunapozungumzia ruwaza ya mwaka 2060. Kumbuka kwamba ruwaza ya mwaka 2030 inaelekea kutamatika, na ikumbuke kwamba hotuba hii inazungumziwa wakati ambapo jopo la wataalam limeweza kutoa mapendekezo mbalimbali ya kulielekeza taifa katika ukuaji wa uchumi, maendeleo na masuala mengine ambayo yanahusu Wakenya kwa ujumla, na ni ruwaza ambayo pia itakuwa inaangazia pakubwa nguzo kuu ambazo zinategemewa humu nchini, kilimo kikiwemo, tukizungumzia miundombinu na pia teknolojia na uvumbuzi. Hayo yote Rais William Ruto atakuwa anayazungumzia katika muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, picha za moja kwa moja kutoka Ikulu ya Nairobi. Muda mfupi ujao ama muda wowote kutoka sasa, Rais atakuwa anazungumza nawe mtazamaji kupitia runinga hii ya TV47. Naam, mtazamaji, tukiwa tumekupa kitambulisho hicho cha yale ambayo tunayatarajia, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja tuangazie yale Wakenya wanazungumzia. Na awali, mtazamaji, tulizungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu matarajio yao, na hapa ni baadhi yao.
Wakati alikuwa wanaongelea maneno ya 30,000, maisha sasa imekuwa ngumu, so hiyo 30,000 at least tunaweza jipata nayo juu tunapitia maisha magumu, alafu pesa ni kidogo, challenges ni mingi. Hiyo pesa tunalipwa kama 10K ama 15K haiwezi tusaidia, so lazima aiongelelee at least sisi wale securities companies tusikie tuko sawa, tuko nyumbani.
Ongelele mambo na maisha, mambo na uchumi, vyenye maisha itatupeleka. Asiongelee mambo zingine juu maisha inatupeleka mbaya, na according to me kazi yenye nafanya, so nafinyika hapo juu ya watu saa hizi hawana pesa, maisha imeenda juu na unajua wananchi wamenyamaza, so it is better atusaidie juu ya as in, hey.
Vile alichukua ushukani, anafaa tuambie kitu venye ana lead the government ama venye ana lead the nation. Is it the same venye tulielewana ndio venye anafanya, ama na venye anafanya ndio venye tulielewana? Cause ile nini yake, manifesto yake na venye iko saizi, it is two things totally different, ni kama maji na mafuta eh. Promise after promise, eh?
Na akisha address the nation, ni nini itafanya uone kuna mabadiliko?
No, it is too late. Mbona ameamua ku address the nation wakati tunaelekea uchaguzi? Mbona hajakuwa aki address the nation before? Zile vitu yenye anafaa ku address because kumekuwa na 4 good years. Why now?
Naam, sijui maoni yako mtazamaji ni yepi wakati ambapo tunasubiri hotuba ya rais kutoka Ikulu ya Nairobi. Wakazi wametoa hisia zao, sijui yako ni yepi? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuzidi kuyasoma na pia kusubiri hotuba ya Rais William Ruto. Tuangazie mengine. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali hotuba ya Rais William Ruto ambayo anafanya usiku wa leo kuhusu ruwaza ya mwaka 2060. Gachagua anasema kwamba malengo ya Rais William Ruto hayana mwelekeo baada ya ruwaza ya mwaka 2030 kuelekea kutamatika. Gachagua amezungumza leo alipokutana na baadhi ya viongozi katika makazi yake ya wa kanisa ya mbalimbali kutoka kaunti tano maeneo ya Mlima Kenya.
2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The sad part, which has made me very uncomfortable, at he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta at to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya, unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons? That is what the people of Kenya would want to know. When you come on TV tonight, tell the people of Kenya, why did you destroy free primary education that was bequeathed to this great nation by third President Mwai Kibaki?
Tuangazie mengine. Mvutano unaoendelea kati ya wahudumu wa afya, serikali ya kitaifa na serikali za kaunti umezidi kuwaweka wagonjwa kwenye njia panda baada ya mgomo wao kuanza rasmi hapo jana. Mgomo huo unalemaza shughuli zote za afya katika hospitali za umma nchini, wahudumu hao wakilalamikia kile walichokidai ni kupuuzwa kwa mkataba wao na makubaliano ya kazi ya mwaka 2017. Mwaluse Meshak anaripoti.
Kwa siku ya pili sasa, hospitali za umma kote nchini zimesalia bila wahudumu wa afya, hali iliyolazimu baadhi ya wagonjwa kurejea nyumbani, huku wengine wakisaka matibabu katika hospitali za kibinafsi. Mvutano huu kati ya wahudumu wa afya na serikali unadaiwa kuanza mwaka 2013 wakati chama cha kutetea wahudumu wa afya nchini kilipoanzishwa na baadaye kutiwa saini kwa makubaliano ya kazi ya mwaka 2017.
We have given it our all, but it's unfortunate that they are not listening to us.
Hata hivyo, kwa mujibu wa viongozi wa vyama vya wafanyakazi hawa, makubaliano hayo hayajatekelezwa ipasavyo hadi leo.
It is good to clear that we started negotiating for a collective bargaining agreement in 2013, immediately after registration of the union.
I want also to report that the strike has started on very well. It is very successful and we are going to be having demonstration across the regions.
Miongoni mwa matakwa yaliyo katika makubaliano hayo ni kuongezwa kwa mishahara, kulipwa marupurupu ya mazingira hatarishi kazini, kupandishwa vyeo na kupewa ajira ya kudumu wahudumu wa afya wa mpango wa UHC katika kaunti zote 47. Wahudumu hawa wamezinyooshea kidole cha lawama serikali za kaunti, wakizitaja kuwa kizingiti katika utekelezaji wa ugatuzi wa huduma za afya. Wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi matakwa yao yote yatakapotekelezwa.
Tuko na wauguzi wenzetu ambao ni wa Kisii ambao 46 ambao waliweza kutolewa nje mwaka wa 2021 na hawajai kurejeshwa kazini, hawajai kupokelewa kule Kisii bado.
If you backtrack this time, nobody will respect you in Kenya.
Mvutano huu ukiendelea kushika kasi, wagonjwa katika maeneo mbalimbali nchini wanaendelea kutaabika wakisaka huduma za afya katika hospitali zote za umma. Katika hospitali ya Embu Level 5 kwa mfano, vitanda hivi vimesalia bila wagonjwa, huku waliofika hospitalini humu wakilazimika kuondoka bila kupokea huduma zozote.
Lakini vile tumeingia tumekuta hata hakuna madaktari, risiti tumechukua, lakini hata ukiingia hakuna daktari anakushughulikia.
Nurses hawako na huwezi ona dokta, ni lazima upitilie kwa nurse ama clinical officer. So nimerudi nyumbani, sijasaidika.
Baadhi ya wagonjwa katika hospitali hiyo wanailaumu serikali ya kaunti ya Embu kwa kile walichokitaja kuwa ni uzembe katika kushughulikia mzozo huo. Katika kaunti ya Samburu hali ni sawa na hiyo, wagonjwa wakiendelea kulazimika kutafuta huduma za matibabu kwingineko. Wakati huo huo, baraza la magavana limetishia kuwa kuchukulia hatua za kisheria wauguzi wanaoendelea na mgomo, likidai kuwa wamevuruga utoaji wa huduma za afya.
Fanyeni mgomo, hatujawafuta, wacheni mahakama iweze kuamua. Mkiamua mnataka kuendelea na mgomo na mahakama imewaambia muregee, sheria itafuata kazi.
Mwenyekiti wa kamati ya afya baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Mombasa, Abdulswamad Sheriff Nassir, ameelekeza bodi ya huduma za umma PSB kuajiri wahudumu wengine 573 ili kuziba pengo lililosababishwa na wahudumu 1013 wanaoendelea na mgomo huo. Mgomo wa wahudumu wa afya unapoingia siku yake ya pili leo, wahudumu hao wa afya wangali wameshikilia kuwa ni sharti serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutekeleza mkataba wao waliotia saini mwaka 2017, la sivyo shughuli za afya zizidi kulemazwa kote nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Tukiangazia mengine, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amepuuzilia mbali madai kuhusu mkutano wake na Rais William Ruto kama ilivyodaiwa mitandaoni. Video za zamani zimekuwa zikizagaa mitandaoni kudai na kudaiwa kuwa ni mkutano wa hivi punde unaoashiria utayari wa ushirikiano. Kalonzo ameweka bayana kuwa hayuko tayari kushirikiana na Rais William Ruto kwa vyovyote vile, akimtaka kujitayarisha kukutana naye debeni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kalonzo alizungumza alipofanya mkutano na viongozi wa kundi la Linda Mwananchi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, wakisema kuwa wanapanga mikakati ya kushirikiana kuunda vuguvugu ambalo litamenyana na Rais William Ruto, huku Sifuna na wenzake wakisema lengo kuu ni kumwondoa Rais William Ruto mamlakani.
Ukiwinda hamwezi kupitia njia moja. Kama ni adui sampuli hii ya William Ruto, napitia routine na ile ingine, but we want to assure Kenyans that we are going to unite. We have no option. All of us who love this country so dearly, who have sacrificed so much that this country can be a true democracy, not a dictatorship, not a kleptocracy, not a gangster Regime, not a gangsterism, which is what it is today. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. I want to assure all our supporters, all the citizens of this country, if I'll be the last man to drive Ruto out, I will.
Thank you. We started these consultations or courtesy calls. We had a chat with your brother, Fred Matiang'i. We have come to you. We will be looking for all the other leaders in the opposition with the same message, Your Excellency. And we are hoping that we will not let down Kenyans, but we'll present one formidable team. As we say, huko kwa ground, team ni moja, term ni moja. Timu ni moja, term ni moja.
Tuangazie mengine. Waziri wa zamani wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amemtuhumu Rais William Ruto kwa kudhoofisha taasisi za serikali na kuhujumu serikali na hivyo kusababisha hofu kwa maafisa wa umma. Chichi Josephine ana taarifa hii.
Akizungumza wakati wa mkutano wa ushirikiano wa maendeleo nchini Sweden, Ndung'u amesema kwamba utawala wa sasa wa Rais William Ruto unazipindua ofisi huru na kudhoofisha uadilifu wa taasisi huru.
Right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear.
Ndung'u akisema waziwazi kwamba alikataa vikali kushiriki katika ufisadi kupitia mikataba ya serikali katika kipindi chake cha miezi 22 kama waziri wa fedha na kubainisha kuwa ufisadi wa taasisi unapotosha uchumi.
I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime. Now, it's only capacity at the individual level and institutional level that can give you that courage to say no, because you know it will follow you. Regimes change and rules of the game change.
Amesema alishuhudia watu wanaohusika katika ufisadi wakiendelea kukabiliwa na uchunguzi na vita vya kisheria kuhusu madai ya utovu wa nidhamu wa kifedha miaka mingi baada ya kuondoka ofisini na kukwama katika kesi ambazo hazijatatuliwa.
By the way, there are people who are my friends, they were caught up in some of those things, including in the central bank. And even by the time they died, they were still being followed by those things. The cases were not concluded because it becomes a major punishment.
Ndung'u aliwahi kuhudumu kama gavana wa Benki Kuu na aliondoka kama waziri wa fedha mnamo Julai mwaka 2024 wakati Rais William Ruto alipovunja baraza lake la mawaziri. Chichi Josephine, TV47.
Naam, mtazamaji, tunazungumzia taarifa mbalimbali na pia mtazamaji, tunavuka moja kwa moja hadi katika ikulu ya Nairobi wakati ambapo Rais William Ruto moja kwa moja anatujuza kuhusu ruwaza ya mwaka 2060.
This is a national undertaking about the future of our republic, about the development imperatives enshrined in the articles of our Constitution, the attainment of the Constitution's high development aspirations, and the opportunities we owe future generations as a result. This national conversation must rise above politics, transcend electoral cycles, and unite us around a shared destiny. For 2 decades, Vision 2030 shaped our national development priorities, informed public policy, catalyzed investments, and most importantly, inspired the promulgation of our new constitution. As Vision 2030 approaches its horizon, our responsibility is not simply to replace it with another government document or plan. Our responsibility is far greater under the 2010 Constitution, that is, to craft a new National Development Charter that gives effect to the development imperatives Enshrined in the Constitution, and to decide together what kind of Kenya we want to build over the next generation and beyond. That conversation belongs to each one of us and to all of us. But before we decide where we should go next, we must first reflect honestly on the journey we have traveled. Since our independence more than 6 decades ago, the world has witnessed three great waves of industrialization and economic transformation, and Kenya has stood at the threshold of each one of them. Each wave lifted hundreds of millions of people out of poverty, transformed low-income economies into high-income nations, and created new centers of high economic growth, manufacturing, innovation, and global prosperity. The first unfolded between the 1960s and 80s. It involved the East Asian tigers, including South Korea, Singapore, Taiwan, and Hong Kong, which transformed themselves into prosperous, high-income, industrialized economies. The second was in the late 1970s. China, together with Malaysia, Thailand, Indonesia, and Mauritius, embarked on bold economic reforms that lifted hundreds of millions of their citizens out of poverty and transformed their economies into globally competitive manufacturing and investment hubs. The third wave began in the early 90s. Vietnam, India, Bangladesh, and Cape Verde embraced reforms, expanded exports, attracted investments, and fundamentally changed the trajectory of their economies within one generation. Our country was present in all these major developments, but we did not take full advantage of them. In 1965, for example, Kenya and South Korea each had a GDP per capita of approximately 110 US dollars. Today, South Korea exceeds 36,000 US dollars compared to ours of 2,400 US dollars, a multiple of 15. In 1980, when China began its economic reforms, its GDP per capita stood at approximately 200 US dollars. Kenya's was then 450 US dollars. China overtook us and today has a GDP per capita exceeding 14,000 US dollars, a multiple of 6 compared to ours. When Vietnam embarked on economic reforms in the early 90s, Vietnam's income per person was roughly half ours. Today, Vietnam's GDP per capita stands at approximately 5,000 US dollars, more than double ours. Bangladesh has followed a similar remarkable path. Even more sobering is the fact that we are now being challenged by countries much closer to home. Ghana's GDP per capita is about 3,200 US dollars, roughly 30% higher than ours. While Zimbabwe, after enduring decades of profound economic hardship, has recovered to a GDP per capita of about 3,000 US dollars, now slightly Exceeding ours. The question we must ask ourselves candidly and honestly is why other nations have fulfilled so much of their potential while we have repeatedly fallen short. More importantly, what must we now do differently to ensure that the next chapter of Kenya's development story is fundamentally different from the last? Fellow citizens, there is, however, some good news. We can, we must, and we shall together get it right this time round. History rarely announces the arrival of defining moments. Yet, there are occasions when the forces shaping the world create opportunities that come perhaps once in a generation. I believe we are on the threshold of one such historic moment. I believe so for four compelling reasons. First, 4 years ago, our priority as a nation was not to imagine Kenya's next chapter. It was to survive global economic turbulence, restore stability, rebuild confidence, and place our economy back on a firm foundation. Together, we achieved that. We have restored macroeconomic stability. We have stabilized our currency. We have rebuilt our foreign exchange reserves to over 15 billion US dollars, providing 6.5 months of import cover. Inflation has fallen. Borrowing costs have declined. Investor confidence has returned. Last year, for example, Kenya attracted a record $3.2 billion in foreign direct investment, more than double the amount recorded in 2022. The 2025 IMD World Competitiveness Ranking placed Kenya as the most competitive economy in Africa, reflecting the confidence our reforms have restored. Because we have restored stability, rebuilt investor confidence, and laid a firm foundation for our economy, now is the perfect opportunity for Kenya to begin shaping the next phase of our national development. That is why, in my State of the Nation address last year, I challenged us to begin thinking beyond the immediate demands of today and to start imagining a futuristic roadmap for our nation. That was not simply a call to dream. It was a call to prepare and an invitation to begin building the institutions that will support Kenya's long-term transformation. That journey has already begun. We have already established the National Infrastructure Fund to ensure the investments essential for Kenya's transformation are financed sustainably. It is also why we have established the Sovereign Wealth Fund to preserve and invest the wealth of our nation so that today's prosperity becomes tomorrow's opportunity, shared fairly between present and future generations. Together, these institutions represent more than new opportunities. They embody a philosophy of nation building that lasting prosperity is built Through institutions that outlive governments, inspire long-term investment, safeguard intergenerational wealth, and provide confidence in our economy. The second reason why I believe this is our moment is because our current roadmap is approaching its destination. Vision 2030 has brought us this far, but it is approaching its horizon. It has served Kenya well. It transformed the way we think about national development, provided a common direction, inspired investment, guided policy in the public space, and demonstrated the power of long-term planning. But honesty also requires us to acknowledge that some of its ambitions remain unattained. In several respects, we are still falling short of even the very standards we set out for ourselves. Vision 2030 set a target of Kenya becoming an upper middle income country by 2030. So far, we are off target. This is not a criticism of Vision 2030, nor is it a reason for disappointment. Rather, it is an opportunity to proudly learn from our successes, reflect with honesty on where we have fallen short, and define together Kenya's next long-term vision. The third reason why this is our moment is that the next great wave of economic transformation will, I believe, be African. The world is entering what may become the greatest wave of global economic transformation in the past 6 decades. And for the first time in modern history, its center of gravity is steadily shifting towards Africa. Our continent is the home to the world's youngest and fastest growing population, vast reserves of strategic minerals, immense renewable energy potential, abundant arable land, and rapidly expanding consumer markets. 9 of the world's fastest growing economies are in Africa. And by 2050, 1 in every 4 people on earth will be African. Increasingly, global investors, manufacturers, innovators, and policymakers are looking to Africa not merely as a continent of future promise, but as the next frontier of global growth and prosperity. While we may not take full advantage of the previous 3 great waves of global transformation, we have a historic moment and a once-in-a-lifetime opportunity, not just to be part of, but to lead the next transformation. We have positioned Kenya as one of the nations that will define Africa's economic rise. Fourth, and perhaps most profoundly, this conversation is potent because the time has come to fulfill not only the political and governance promise of our Constitution, but also its equally compelling promise of development, national transformation, and shared prosperity. Fellow citizens, the Constitution envisages both a democratic and a wealthy and prosperous nation. Democracy allows us to organize power, protect liberties, and govern ourselves. Through our democratic institutions, Our laws and policy reforms, we have steadily transformed that constitutional principle into a proudly democratic national culture. The next chapter of our national transformation journey is to operationalize the Constitution's Development Charter. The Constitution establishes our national development mandate. It requires us to build a wealthy, economically developed, and prosperous nation, and defines what government must ultimately achieve. A nation that is just, inclusive, and sustainable. A nation where every Kenyan, regardless of circumstance or place of birth, has a genuine opportunity to thrive. Taken together, the provisions of our Constitution reveal something profound. They affirm that the purpose of state power is not simply to administer the affairs of state, but to expand opportunity, promote human dignity, create wealth, and improve the lives of citizens. Development, therefore, is not simply a policy preference of those who govern. It is a constitutional imperative for the governed. While the Constitution's preamble commits us to build a nation founded on human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law, Article 10 of our Constitution speaks to patriotism, integrity, accountability, and sustainable development as among our highest national values. Moreover, our Constitution in Article 43 guarantees every Kenyan the right to the highest attainable standard of health, accessible and adequate housing, and reasonable standards of sanitation, freedom from hunger, and adequate food of acceptable quality, clean and safe water in adequate quantities, social security, and education. Together, we must ask ourselves what these constitutional guarantees should mean in practice. What should an education system worthy of our constitutional promise look like? What should define accessible and adequate housing for every Kenyan? What kind of health system is required to secure the highest attainable standard of health as is provided for in the Constitution? How do we ensure that no Kenyan experiences the indignity of hunger and that every family has access to adequate food of acceptable quality? How do we guarantee universal access to clean and safe water, meaningful social protection, and the opportunity for every citizen to live a life of dignity? Above all, what measurable outcomes should demonstrate that we are truly giving practical effect to these economic and social rights as contained in our Constitution? Equally, we have not defined with sufficient clarity what patriotism, equality, social justice, and sustainable development should demand of us as government, as institutions, leaders, or citizens. Yet, These constitutional aspirations cannot fulfill themselves. We must, as a nation, collectively define the standards by which they should be measured and establish a common national development charter for their realization. Until we do so, our development and progress will remain subject to the ebb and flow of political expediency, changing priorities, competing interpretations, and fluid guesswork. A national development charter for the attainment of these noble constitutional imperatives cannot be designed by politicians alone, nor by any single institution, profession, or interest group. It must be shaped by the people of Kenya themselves through an open, inclusive, and honest national conversation. For the Constitution belongs to the people, and so too must the vision that gives it practical expression. They demand the wisdom of our farmers and workers, the ingenuity of our entrepreneurs and innovators, the experience of our professionals and scholars, the moral leadership of our faith communities, the energy of our young people, and the participation of every patriotic citizen who believes in Kenya's future. Such a development charter will succeed when anchored on strong institutions, institutions that enable rather than obstruct, that solve problems rather than multiply, that encourage enterprise rather than frustrate, and that make it easier for people to work, invest, innovate, build, and create wealth. Great nations, fellow citizens, are never built by chance. They are built by design, by discipline, and by deliberate, focused national purpose. Ours should be no exception. National development must never be left to chance or short-term politics. It must be guided by a shared national vision that endures beyond administrations and election cycles. A combination of the robust democratic society we have built and a well-crafted national development charter anchored on the economic and social rights enshrined in the Constitution is the potent ingredient necessary for the quantum leap that will make up for past missed opportunities and take us into the first world nation that we rightfully should be. Fellow citizens, Article 3 of our Constitution places a solemn obligation upon every Kenyan to respect, uphold, and defend the Constitution. Every Kenyan. That duty extends beyond merely safeguarding its provisions. It obligates each one of us to build a broad national consensus on the destiny of our republic. The future of Kenya is too important to be left to politicians alone. It must be imagined, shaped, and built by each one and all of us. Patriotism, therefore, is not only measured by what we say about our country. It is also measured by what we contribute to it, what we build for it, and what we... Once we, as a people, Define the national framework for realizing the aspirations in our constitution, we will have settled the question of our destiny. Thereafter, the true contest of democracy should be about who has the best ideas, the soundest policies, and the best capability to take us there faster, more efficiently, and more inclusively. That is the political competition our nation deserves. This, ladies and gentlemen, is not a theoretical discourse. The decisions we make today will determine whether our Constitution becomes the greatest instrument of our national transformation in our history or the greatest opportunity we missed. The defining task of our generation, therefore, is to forge a shared national development charter that translates constitutional aspirations into deliberate action, measurable progress, and lasting national transformation. This is how constitutional ideals become possibilities. This is how rights become opportunities. This is how aspirations become achievement. And this is how prosperity becomes lived reality. We must not merely state what our Constitution says. We must fulfill its highest purpose. Fellow citizens, this is the conversation I invite our nation to have. It is not a conversation about producing another government document. It is about forging a new national consensus on the country we intend to become and the standards by which we shall measure our progress. It is about translating constitutional ideals into measurable development outcomes, outcomes into better lives, and better lives into national transformation and shared prosperity. If the defining achievement of those who came before us was to give Kenya a constitution worthy of our aspirations, then the defining responsibility of our generation is to build a nation worthy of that constitution. Over the past several months, I have engaged and sought the counsel of current and former national leaders, of political leaders, scholars, business leaders, faith leaders, professionals, civil society, grassroots representatives, and most importantly, young Kenyans from every part of our republic. Those interactions reinforced one conviction above all: a vision worthy of guiding Kenya for the next generation cannot be written by government. It cannot be crafted by a handful of experts, however distinguished they may be. Nor can it emerge from a single institution or political formation. It must be forged through a genuinely people-driven, citizen-centered, and future-focused national process. One that draws upon the collective wisdom, experience, imagination, and aspirations of the Kenyan people while remaining open to the very best ideas the world has to offer. It was in that spirit that I invited Professor Hiroyuki Hino, Professor Anyang' Nyong'o, and their distinguished colleagues to begin examining Kenya's future beyond the Vision 2030. Last week, I had the honor of receiving their proposals on strategic guidelines for Kenya's long-term national transformation. The thrust of their proposal is both ambitious But also achievable. That Kenya can become a prosperous, high-income, industrialized, and globally competitive nation within one generation, provided we remain united in purpose, disciplined in execution, and unwavering in our commitment to long-term national transformation. These proposals provide the foundation for a much broader national conversation, a conversation that now belongs not to government, nor to the authors of that report, but to every Kenyan. Fellow citizens, somewhere in Kenya tonight is a child too young to understand this address. Some may never remember Vision 2030. Others may never remember even this conversation. But they will live in the Kenya we choose to build. That is why this landmark national conversation is a once-in-a-lifetime opportunity. It is about all of us and also the generations that will inherit the republic we will leave behind. Our Constitution places public participation at the very heart of governance. It is therefore not merely my desire, but my constitutional duty to ensure that the national vision which succeeds Vision 2030 is shaped through an inclusive, transparent, people-driven, and genuinely national process. Accordingly, on Wednesday, the 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030, the most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our Constitution in 2010. We shall bring together every institution of our republic, every county and every generation, leaders from political parties, the private sector, workers' organizations, faith communities, universities, professional associations, innovators, civil society, our creative industry, and above all, our young people will be at the center. In 2010, we gave ourselves a constitution worthy of our dreams. The task of our generation is to build a nation worthy of that constitution. We have secured the foundations of our democracy. Let us now secure the foundations of our prosperity. When we achieve both, we will have fulfilled not only the letter and the spirit of our Constitution, but its highest purpose. Let us rise together, write that next chapter of our republic. God bless you all. God bless Kenya, and I thank you.
Naam, mtazamaji, umeyasikiliza kutoka kwa Rais William Ruto akizungumzia maendeleo na pia akizungumzia ruwaza ya mwaka 2060 wakati ambapo ruwaza ya mwaka 2030 inaelekea kutamatika. Rais William Ruto ameyazungumzia mengi ambayo yanagusia uchumi wa taifa na pia lengo la taifa la Kenya kuafikia viwango vya mataifa kama Singapore, South Korea na pia taifa la China. Hayo yote ameyazungumzia kwa kina zaidi, na pia lile ambalo lilijitokeza ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba ni jukumu la wote humu nchini, ule ushirikishwaji wa Wakenya wote ili kuhakikisha ruwaza ya mwaka 2060 inaafikiwa kikamilifu, mtazamaji. Na pia Rais William Ruto ameyagusia mapungufu ambayo yamekuwepo katika siasa na pia katika uchumi, yale ambayo yanafaa kuangaziwa, yale ambayo tumejifunza kutoka ruwaza ya mwaka 2030 na tunapotazamia kuwa na ruwaza mpya ambayo Rais William Ruto amesema kwamba atahakikisha kwamba inatekelezwa vilivyo ili kuafikia malengo ya taifa na malengo ya kila Mkenya kuwa na uchumi bora na maisha kuwa shwari bila tashwishi. Hayo yote ameyazungumzia. Pia Rais William Ruto amegusia suala la sera ambazo zilizoko na namna ambavyo zinafaa kuboreshwa ili kuhakikisha kwamba miundombinu, kuhakikisha kilimo, kuhakikisha viwanda na pia teknolojia, vyote kwa pamoja vinakuwa ili kuweza kumsaidia na kumfaa Mkenya ili afaidike na yale ambayo yanatekelezwa humu nchini. Mtazamaji, kumbuka kwamba Rais William Ruto amekuwa akipigia upato taifa kukua na kufikia viwango vya mataifa kama Singapore nilivyokuarifu, na pia taifa la South Korea na pia Uchina, akieleza kwamba mataifa hayo yamekuwa kwa kasi zaidi na ni lengo la serikali yake kuhakikisha taifa la Kenya pia linakuwa na kuweza kuafikiwa viwango hivyo na kuwa taifa la kiwango cha kwanza ama zile first world countries. Hayo yote ameyasema katika hotuba yake. Na mtazamaji, sitakuwa nazungumza mengi, nitakuwa pia na wataalam studioni ambao watakuwa wanachanganua swala hili, watupe hisia zao kuhusu hotuba ya rais kwa Wakenya na tufahamu mwelekeo tunaochukua uko vipi. Na hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wataalam. Ninaye Dismas Mokua ambaye ni mtaalam wa data na pia ni mchambuzi wa masuala ya uongozi. Mokua, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Pia mtazamaji, nitakuwa naye Victor Otieno ambaye ni mtaalam wa masuala ya uchumi na pia ni mkurugenzi kutoka Viva Consult. Karibu sana Victor.
Asante sana.
Nianze nawe Victor, Rais William Ruto ameyazungumzia mengi katika ruwaza mpya ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya mwaka 2030, kwa sababu tumekuwa na ruwaza ya mwaka 2030, sasa tunalenga mwaka 2060. Mengi yamezungumzwa, rais amezungumza. Labda maoni yako ni yapi kuhusu hotuba ya rais?
Imekuwa hotuba ambayo imekuwa sawa.
Ndio.
Rais amegusia ile changamoto ya ile Vision 2030.
Ndio.
Lakini ile kitu ambayo kama Wakenya tunajiwaza ni kuwa Kenya hatuna a shortage ya vision ama policy. But ile changamoto ambayo tuko nayo kama Wakenya na kama uongozi ni tabia mbaya.
Ndio.
Unapata ile implementation ya policies ndio tunapata tunakuwa na changamoto.
Ndio.
Nikikupa mfano ni kuwa kama for example sekta ya agriculture, ingawa tuko na Vision 2030, unapata ile sekta ya agriculture haijawekezwa zaidi ya asilimia 3 kutoka 2008 mpaka wa leo.
Ndio.
Ukiangalia sekta kama ya uvumbuzi ama innovation imekuwa 0.8 tangu 2008 mpaka wa leo. Unapata kuwa ile implementation ya zile ile maono, hatupati ile serikali ambayo iko na nguvu ya kufanya implementation. So ile changamoto ambayo naona ni kuwa tunaweza fanya vision mpya ya 2060, lakini ile implementation na ile tabia mbaya ya uongozi inamaanisha kuwa hatutaweza kufikia ile malengo ambayo tunaweka. Ukiangalia history ya Vision 2030 ambayo iliweka a GDP growth ya zaidi ya asilimia 10, On average tumefanya not more than 4%.
Ndio.
Inamaanisha kuwa tuko na changamoto na ile root cause kama hatutaiangazia na tuhakikishe tunaitatua, then hata tukiweka vision mpya Inamaanisha bado tutakuwa na ile changamoto ya implementation.
Ndio, shukran sana kwa kauli hiyo. Nitakuwa narejea kwako utujuze mengi zaidi. Dismas, tunapozungumzia hotuba ya Rais, Rais William Ruto amesema kwamba ili tuafikie malengo ambayo yapo katika ukuaji wa taifa kuwa taifa la first class, ile first world, lazima ushirikishwaji uwe shwari. Tufanyeje?
Hapo kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana.
Ndio.
Na utaniruhusu niongee lugha yangu ya mama, Kiswahili na Kizungu, ndiposa nipate vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa na Vision 2030 na kabla hatujaanza hii mpya Vision 2060, tungefanyia ile kitu kwa kimombo wanaita audit.
Ndio.
Yaani tufanye Vision 2030, tuseme wakati tulipata hii vision, what did you want to achieve? Why we did not achieve that and what we can improve on. Manake hii Vision 2030 vile tumefanya hivi, tumekuwa na challenges na opportunities. Kwa hivyo ingekuwa ni jambo la maana sana tukae na kikao kwanza, tujiulize, when we established Vision 2030, what did we want to achieve, what we have achieved and what have been the challenges, ndio tupate zile lessons learned. Ndio sasa tukienda hii ya pili ya 2060 tusije tukarudia yale makosa.
Ndio.
Lakini vile rais ameongea jambo la muhimu sana ni kwamba kutakuwa na public participation. Kwa hivyo Wakenya wote watajumuika kwa kusema kwamba wanataka vision gani ya 2060. Na jambo lingekuwa la maana zaidi ni wale viongozi wetu wa siasa na vyama vya wanasiasa.
Ndio.
Ndiposa sasa wakati tunataka kwenda uchaguzi wa mwaka ujao, hata hakuna haja ya hizi vyama mbalimbali kutengeneza manifesto, manake sote tutakuwa tushakubaliana na Vision 2060. Sasa si tutakuwa tukiangalia kwamba wale watu wanataka kushindana kwa uchaguzi wa wale vyama mbalimbali na wanasiasa, tutakuwa tunawaangalia nani ako na capacity ya kuexecute.
Ndio.
Unajua ile shida tumekuwa nayo Kenya mara mingi sana ni kwamba tangu tupate uhuru 1963, yule rais wa kwanza alikuja na maono yake, rais wa pili akakuja na maono yake, rais wa tatu akakuja na maono yake.
Ndio.
Yani tuseme tukiwa na uchaguzi, kila rais anakuja na maono yake. Kwa hivyo huyu anasema mimi nataka kutengeneza daraja, wa pili nataka kutengeneza shule, wa tatu nataka kutengeneza hospitali. Sasa hii vision ingefaa kwamba politicians na political parties hata wasign charter kucommit kwamba yoyote mwenye atakayeshinda kura kuwa kiongozi wa Kenya, hiyo ndiye atafuatilia, isiyo kwamba kila miaka 5 ama miaka 10 tunabadilisha.
Ndio. Tunaanza upya.
Haya, kwa hiyo Vision 2060 kuna tena jambo lazima tuongeze kwa hii katiba yenye tuko nao sahii, na rais ametaja katiba sana, tuko na ile chapter 6 na article 10. Mimi ningependa na mimi nitaenda kukaa chini nitengeneze presentation ama karatasi ya kupeleka huku. Lazima tuweke vitu vitatu, na hivi vitu tumeimba mara mingi sana. Wale viongozi tunawachagua, they must demonstrate character, capacity na competence. Hizi nchi zote zenye rais ametaja huko, South Korea, Singapore, they place a huge premium on meritocracy, kwamba wale watu wanapatiwa kazi wafanye ni watu wenye wanaelewa.
Ndio.
Sasa pia itarudi kwa Wanakenya wakati tunaenda kupiga kura. Kama unajua kwamba huyu jamaa kule kwa kijiji ni mwizi wa ng'ombe, ni mwizi wa miti huko, watu kama hao tusiwapatie uongozi, manake hawatatupeleka mahali popote. Alafu jambo la mwisho na la maana zaidi ni kwamba tumekuwa na wale maprofesa wawili ambao wamekuja na hizo the first initial thinking ama initial proposal. Mimi ningependa kwamba profesa sasa wapatiwe ile process ya kumidwife the entire process from A to Z. Maanake wao ndio wamekaa chini wamefikiria, wao ndio wanajua mahali penye tunaenda. Na kama kungekuwa na uwezekano tuseme watengeneze Vision 2060 board ama nini, wale maprofesa wawili wapatiwe ruhusa ya kwenda kukaa huko kwa hiyo kamiti, lakini hiyo kamiti pia iwe ni ina represent watu wote. Wale jamaa wenye walikuwa barabarani juzi wanaitwa Gen Z wakae huko, yule mama mboga akue huko, wale scholars na practitioners wakae huko katikati. Na la mwisho, ili jambo vile rais amesema, yani it should not be seen as a partisan political process kwamba hii kitu imeanzishwa na Ruto. Kama nimeona hivi sasa dakika chache zimepita, yule kiongozi wa DCP already ameanza kurusha mawe na vijembe, na ilhali hata hajui rais anaenda kusema nini. Unajua alikuwa amesema kwamba sijui rais mstaafu ndiye anaenda kupatiwa wewe mwenyekiti. Sasa hiyo itatusaidia hata kama unajua hapa Kenya the challenge we have is that when a politician comes up with a very good idea, people will oppose the idea, not because they don't like the idea, But they don't like mtu mwenye ameanzisha hiyo idea.
Ndio.
Kwa hivyo ingekuwa viongozi kama wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwenye ameweza kurusha hii Vision 2060 mawe na hata hajaiona, atuulize Wakenya wote washirikiane ndiposa tuwe na vision nzuri ya 2060.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo Victor, ni kushirikisha katika swala hili. Awali nikikusikiliza umesema kwamba hatuhitaji kuwa na ruwaza mpya, ule utekelezaji ndo ambao tunafaa kuwa nao ili tuafikie malengo ya taifa. Kuna suala ambalo linajitokeza la utekelezaji na tumeona katika lile jopo la wataalam ambalo liliunda maelekezi ya kuhakikisha kwamba tunafikia taifa ambalo liko katika ile first world ambalo linaongozwa na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Walikuwa wameeleza kwamba kumekuwa na political disruptions na pia kuna economic crisis ambazo zimeweza kuvuta taifa nyuma katika maendeleo na pia katika miundombinu. Wewe kama mtaalam, tufanyeje basi ili tuhakikishe kwamba hii ruwaza ambayo inatarajiwa inakuwa bora na inatekelezwa namna ambavyo inapaswa?
Ni kweli na vile ambavyo mwenzangu amesema, ingekuwa ni jambo la busara kama rais ange take stock ya ile changamoto ambayo ama zile vitu ambazo zilifanya ile Vision 2030 isiweze kutekelezwa. Kwa ukiangalia ile Vision 2030 unapata kuwa ile target zote ambazo ziliwekwa, Kenya haikuweza, na hizi ni successive governments, Kenya haikuweza kufikisha ile target ya development. Ukiangalia development ilikuwa imetarget 10%, on average Kenya ilikuwa na post 4%. Ukiangalia sekta ya kilimo ilikuwa, lakini ile sekta ya viwanda imeanguka mpaka sasa tuko chini ya 7% ya GDP.
Ndio.
Ukiangalia hata zile programs ambazo serikali ilifanya hazikuweza kuhakikisha kuwa Kenya imesonga mbele kama development. Ukiangalia infrastructure zote ambayo serikali iliwekeza katika uchumi, unapata kuwa private sector haikukua. Ukiuliza mwananchi leo unasikia kama uchumi umekua, unapata wananchi watakwambia mpaka wa leo hatuna pesa mfukoni. So kuna hiyo kiini na zile changamoto. Ingekuwa ni vizuri rais angetuambia hizi ndio zile changamoto ambazo tulipata, hizi ni vitu ambazo zilifanya kazi, hizi ni vitu ambazo hazikufanya kazi, na hizi ndio lessons tutachukua hata kama tunaenda kufungua vision nyingine. Hizi ndio changamoto ambayo tutajaribu kuhakikisha kuwa hazifanyiki. Otherwise tukiingia katika ndoa mpya ama tukiingia katika dispensation mpya bila kuangalia zile changamoto ambazo zilituzuia kukua, then tutakuwa na shida.
Ndio.
Na vile nimesema, Kenya hatuna a shortage of policy, hatuna a shortage of vision. Shida ambayo tuko nayo ni execution. Unapata kuwa uwekezaji, saa zile vision imeisha, saa zile unasema sasa ministry, wacha tuanze kufanya uwekezaji, unapata kuwa kazi inaanza kukua haikui sawa. Supplementary budget wanasema development budget inawekwa, but unapata absorption haiko sawa.
Ndio.
Kwa nini absorption ya budget ya national government iko at 20, 20, 25%? Kwa nini counties wakipewa development budget ya kufanya uwekezaji iko at 16%?
Ndio.
So unapata kuna zile changamoto za kiini ambayo lazima tujue ni nini inazisababisha ili kuhakikisha kuwa tukisema tuko na vision na tunawekeza, tunahakikisha kuwa tunafanya ile ambacho tumesema.
Naam.
Ya mwisho ni of course ni kuhakikisha kuwa tuko na the right people katika kazi.
Ndio.
Ni rahisi sana kusema vision, lakini ukiangalia in practice rais na si rais wa huyu peke yake, even previous administration wanaweka wanasiasa katika kazi ambayo inataka technocrats.
Ndio.
So for me inakuwa ni vizuri kuwa na vision, but ni vizuri kuhakikisha tunafanya execution vizuri, kuhakikisha tunawekeza vilivyo na tuna wale watu wako sawa kuhakikisha kuwa wanaweza fanya execution.
Naam, shukran sana mtazamaji. Nasikiliza wataalam hapa studioni wakiangazia. Nina mtaalam wa masuala ya uongozi ambaye ni Dismas Mokua, ninaye mtaalam wa masuala ya uchumi ambaye ni Victor Otieno ambaye pia anachanganua masuala ya uchumi. Na mtazamaji, tunakuweka sawa, tunachambua hotuba ya Rais William Ruto ambaye ameitoa muda mfupi uliopita, wakati ambapo amedokeza kwamba hivi sasa tunalenga ruwaza ya mwaka 2060. Mapungufu yamekuwepo katika ruwaza ya mwaka 2030 na pia Yale ambayo yanafaa kutekelezwa, swala la ushirikishwaji wa wote kuhakikisha ruwaza hiyo inatekelezwa pia tumeligusia. Mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na mengi zaidi katika mjadala huu ambao unakuhusu kwa njia moja au nyingine. Kikubwa, endelea kuwa nasi.
I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah.
Pika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Kwa kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na Lea Premium. Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Anywhere, anytime. Enjoy Lea Premium.
Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay!
Love to share our cultures and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli ina Brookside Dairy Best.
Did you know you deserve to earn royalties every time your artistic work is played or communicated to the public? Get affordable monthly TV packages from Azam TV today. From kids shows, African and international movies, sports, local and international, breaking news, documentaries, telenovelas, and many more. Our monthly packages are 400 Kenyan shillings, 950 Kenyan shillings, or 1,500 Kenyan shillings only. Call us today on 0709 844 000.
Na mtazamaji, karibu tena tuzidi kuchanganua masuala haya ambayo yanakuhusu. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto amelihutubia taifa muda mfupi uliopita, ameyazungumzia mengi katika ukuzaji wa uchumi, maendeleo na pia kuafikia ruwaza ya mwaka 2060, na ndiposa tuna tathmini na pia kudadavua yale ambayo amezungumzia ili tukuweke sawa wakati ambapo tunazungumzia maendeleo ya taifa. Taifa la Kenya hivi sasa, anavyosema Rais William Ruto, inalenga kuwa taifa ambalo limekuwa zaidi kiuchumi na pia kimiundombinu ili kuwafaa wote ambao ni Wakenya. Hapa studioni niko naye Dismas Mokua ambaye ni mtaalamu wa data na pia mtaalamu wa masuala ya uongozi. Upande wa mwingine niko naye Victor Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi ili tukue sawa katika kuzungumzia masuala haya. Nianze nawe Dismas. Wakati ambapo tunazungumzia ruwaza, mengi yanajitokeza. Ikumbukwe kwamba hili ni swala ambalo linafaa kutekelezwa na liafikiwe, lakini unapata kwamba kila muhula, kila tuseme ni muhula wa rais ukiisha, rais mwingine akija, mambo huwa yako tofauti sana. Tufanyeje wakati ambapo tunajipanga katika uongozi wa taifa kama wanasiasa?
Jambo la kwanza ni, na Victor alikuwa ameliongelea na wewe umelitaja kwamba kwa Kenya kuendelea mbele lazima kuna vitu vitatu lazima kila Mkenya azingatie. Ya kwanza ni ile wanaita economic stability, political stability na security stability. Na ingekuwa ni jambo la muhimu kwamba wanasiasa wote ama yoyote mwenye anataka kuwa kiongozi wa Kenya, wakati rais ataanza huu mjadala, hii national conversation, kila mtu awe katika huo mjadala.
Ndio.
So that kila mtu aweke ideas zake huko katikati. Na tukikubaliana kwamba hii ndio national vision, hii ndio national vision for 2060, jambo la muhimu wakati wanasiasa wanatengeneza manifesto, hata ingekuwa jambo la maana sasa waanze kutuambia kwamba zile ahadi zenye wanasema hapa nitaweka barabara, hapa nitaweka shule, manake hizo vitu zote zitakuwa kwa Vision 2060. Sasa itakuwa ni political competition around execution.
Ndio.
Ndio wakienda kwa yule Moraa kule Mosocho ama Halima kule Pwani, sasa Moraa ama Halima ataangalia kwamba kwa wanasiasa wote ni vile wameelewa hiyo Vision 2060 na vile itafanyiwa execution. Manake wale, ukweli wa mambo ni kwamba asilimia kubwa sana ya wanasiasa hapa Kenya ni wazembe, huwa waangalii zile documents. Na ushaona kule bunge hata wengi hawajajua zile standing orders, wakiletewa hata bill ama motion hata waisomi vizuri. Kwa hivyo lazima tuensure kwamba kila yeyote mwenye anataka kusimama uongozi wa Kenya amesoma na ameelewa hiyo Vision 2060, na zile manifesto zenye wanaenda kutengeneza itakuwa ni competition ya execution. Unajua ukienda kufanya mtihani unaambiwa kabla hujajibu unaambiwa you read and understand.
Ndio.
Sasa lazima wote wa read na understand. Na sio wanasiasa peke yao ndio wana read kuna ku understand.
Ndio.
Wakenya wote kwa ujumla. Ndiposa sasa yule mwanasiasa akikuja kwa baraza kusema kwamba nitafanya hivi na nitafanya hivi, Wakenya watamwambia hebu subiri kidogo. Hiyo Vision 2060 hilo jambo anatuambia alikuwepo ndani. Kwa hivyo hatujakubaliana. Haya mawazo umeyatoa wapi? Na sasa tukifanya hivyo tutaendelea mbele. Na vile Wakenya tumetilia premium sana kwa viongozi wa wanasiasa. We must immunize hiyo documents from wale wanasiasa ambao wana zile tabia za kiimla. Unajua ubaya wa multi-party politics. Sasa Kenya tuko na vyama kama labda 100 hivi Vimesajiliwa.
94 ambavyo vimesajiliwa. Ndio.
Na kuna sehemu zingine za Kenya kama huko kwa chama fulani hawezi pata uongozi. Sasa lazima tukifanya hii national conversation tujiulize, how do we immunize Kenya from the multi-party dictators? Manake kuna sehemu zingine za Kenya, na sasa hii ingekuwa hii sio time nzuri ya kudiscuss hizo wale kutaja majina, lakini kuna sehemu fulani unapata kwamba chama fulani, kuna sehemu fulani chama fulani. Katika national conversation lazima tujiulize how we immunize. Alafu la tatu, jambo lenye zinafanya nchi nyingi zinaanguka ni ile inaitwa state capture. Ukikumbuka kule Afrika Kusini, rais mstaafu Jacob Zuma wamesema ni state capture. Kwa hivyo sasa tena tukitengeneza hii Vision 2060, we must be very careful kwamba kuna wale wenye wako na special interest ama cartels wanaweza sema kwamba tunataka maendeleo fulani na sio tunataka kutengeneza tuseme barabara ama shule, lakini wao wanaziangalia wanaona kuna contracts hapo ndani ama kuna opportunities ya kutengeneza hela. Kwa hivyo tusiende kutengeneza hiyo Vision 2030 tukifikiri kwamba kila mtu mwenye anakuja huko ni anataka mambo mema kwa Kenya.
Ndio.
Kuna wengine wanaangalia commercial interest kwa hiyo Vision 2060.
Naam.
Na unakumbuka kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Kenyatta alikuwa anasema kwamba wakati mmoja kwamba corruption ilikuwa domicile huko Harambee House. Manake vendor driven decision making ama cartel driven decision making, hiyo lazima tu immunize kutoka kwa hiyo Vision 2060.
Shukran sana Mokua kwa kauli hiyo. Victor, tunapozungumzia swala hili la utekelezaji wa ruwaza, kumekuwa na changamoto ambazo tumeziona awali na pia tukiangazia zile medium term plans, tumekuwa na nne so far kwa Vision 2030. Tufanyeje basi ili tukuwe na ile continuity kuendeleza yale ambayo mtangulizi ameanzisha?
Ni kweli, na hiyo ni changamoto ambayo tuliona katika Vision 2030.
Ndio.
Unapata katika kila MTP unapata ndio kila rais alikuwa anachukua an aspect ya Vision 2030, lakini unapata ile continuity ya projects ilikuwa haifanyiki.
Ndio.
Unapata kuwa maybe rais mmoja alikuwa anachukua ana focus on reli, mwingine hafuatilii reli, anaanzisha either manyumba
Ndio. Makilimo.
na vitu tofauti tofauti. Lakini I think ile reality ambayo tuko nayo kama Wakenya, Na ningepeana hii kama an example. Ukiangalia mshahara yako ni 10,000 kwa kila mwezi pale nyumbani.
Ndio.
Na uweke vision ambayo inakuonyesha that uko na mshahara ya 100,000. Yamaanisha utakuwa na shida. So ile changamoto tuko nayo kama Wakenya saa hii na reality ambayo tuko nayo saa hii ni pesa mingi ambazo serikali inachukua zaidi ya, I think, zaidi ya 70, asilimia 70 inaenda kulipa deni. Na hii ni reality ambayo haitaisha leo. Na ukiangalia KRA imekuwa na ile msukumo ya kuchukua ushuru ili kufund debt. Ukiangalia pia katika ile expenditure ya serikali, a majority ya hizo expenditures ni recurrent expenditure, ni za kulipa mishahara. So hata kama tunaweka vision, lazima tuangalie ile reality ambayo tuko nayo kuhakikisha kuwa tuna focus on the things zenye zitasaidia Wakenya. Unapata kuwa tunapenda kuweka hizi grand visions ya kutengeneza manyumba, kutengeneza reli, kutengeneza barabara, ilhali uchumi inafaa kutengenezwa kwa watu. So inamaanisha tukisonga mbele, zile projects ambazo tunafaa kuchukua lazima zifocus on watu, kuhakikisha kuwa Mkenya halali njaa. Hakuna haja ukuwe na reli, ukuwe na vitu, mambo makubwa, ilhali unapata kuwa kwa Mkenya analala njaa. Na hiyo ni kitu ambalo lazima tuhakikishe tunashughulika. Ukienda kwa daktari wa meno na unaumwa na meno, hakung'oi meno immediately. What anakusaidia na kupea painkiller ile kuhakikisha kwanza uko sawa, uko stable enough ndio akung'oe meno vizuri. So kama Wakenya, kama Kenya lazima tuhakikishe kuwa number one, hakuna mtu analala njaa. Number two, tunahakikisha kuwa mtu akienda hospitali anaweza tibiwa. Very basic things. Tukienda ya tatu, ni lazima kila mtu akuwe na ajira ama disposable income, whether wewe ni mwanabiashara ama umeajiriwa katika serikali. Tukisha sort hizi basics, then ndio tunaweza jiuliza sasa tunaweza fanya mambo gani makubwa. Lakini unapata sisi kwa vision zetu zote ni big four, ni mambo makubwa, reli ni kubwa, lakini Wakenya bado wanaumia mfukoni. Natarajia ama naomba that to focus on those very basic needs before tuanze kuangalia Singapore. Na ukiangalia mtu ako Singapore na analala njaa.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mokua, kuna swala lingine ambalo linajitokeza, swala la usawazishaji wa maendeleo limekuwa changamoto, ile equity. Na hili linaletwa na siasa ambazo zipo, kwa sababu katika taifa la Kenya kwa muda mrefu, utakubaliana nami, ni siasa za mtu wetu. Ulisema awali kwamba vyama vikiwa vimekita mizizi maeneo fulani na vikue aligned properly kwa yule kiongozi ambaye yupo, basi huenda wakazi wa maeneo hayo watafaidika. Hivi sasa tunapotazamia ruwaza ya mwaka 2060, tuhakikishe usawazishaji unaafikiwa vipi?
Hiyo mambo yenye umesema, hiyo equity na equality ni jambo la muhimu sana. Kabla hatujapata hii katiba mpya ya 2010, kuna sehemu nyingi sana za Kenya ambazo wale wananchi huko walikuwa hawajaona barabara ya lami. Hata kutoka kitambo kidogo wakazi kutoka kule Turkana wakikuja, wakifika Kitale ndio wanasema wamefika Kenya. Maanake kule juu hapakuwa na maendeleo. Kuna sehemu nyingi kule Wajir, Mandera, Garissa walikuwa hawajaona lami. Maanake kulikuwa ile session paper number 10 yenye walikuwa wamesema kwa summary kwamba they're going to invest resources in high productive areas. Sasa hii mambo ya devolution imeleta equity na equality, lakini hiyo sasa imekuwa ni zile hela zenye wanapata ni ndogo. Sasa imekuwa kwamba the person mwenye who is responsible for equity na equality inafaa anakuwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na vile umesema vizuri sana, sasa katika hii Vision 2060 hiyo equity na equality lazima iweke hapo ndani. Ukianza kuangalia tuseme life expectancy in Kenya sio sawa. Kuna sehemu zingine za Kenya life expectancy ni miaka 50. Na hapa hapa Jamhuri ya Kenya sehemu zingine ni 60, yani miaka 60. Kuna sehemu zingine hapa Kenya ni miaka 70. Maanake ukiangalia hata mambo ya afya, kabla hatujapata hii devolution, hospitali zote zilikuwa ni Nairobi na Kiambu. Sasa kama kuna mgonjwa kutoka kule Elwak, Mandera, Kitambo afike Nairobi ameaga dunia.
lazima afike.
Sasa mnatafuta hearse ya kumrudisha huko. Kama kulikuwa na mgonjwa kutoka Busia, kabla afike Nairobi ameaga dunia. Sasa ndiposa hiyo mambo ya equity na equality lazima tuitilie maanani. Na ingawaje sasa hii imekuwa ni jukumu la county governments, lakini hizi hospitali za kitaifa tuseme kama Kenyatta National Hospital, kama hii KU, hizo research pia lazima tuone vile tunaweza zifanya ziwe Kenya mzima, ndiposa mtu akiwa mgonjwa sio kitu la kumkera kwamba kabla hajafika kwa hospitali ameaga dunia. Na hiyo conversation itakuwa ni kubwa sana. Tena ukiangalia Kenya, mambo ya emergency medicine, unajua Kenya hakuna emergency medicine. Kukiwa na jambo mahali na kuna mgonjwa, ukianza kutafuta ambulance lazima unaenda unafanya Google search ndio upate the nearest ambulance, na utakuwa na bahati sana kama ile ambulance itakuja itakuwa ni a mobile hospital. Mara nyingi ambulance ni kaa ni matatu ya kwenda huko Mosocho, wanarusha tu mwili huko mgonjwa na anaaga dunia. Jambo la pili tena ningependa kutoka mbali sana na huyu mwenzangu hapa Victor, ni kwamba hiyo jambo la tuseme kutengeneza reli ama kutengeneza barabara, wakati unatengeneza reli, maanake amesema kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa wanalala njaa upande mmoja wa Kenya na kule kwingine kuna chakula mingi. Lakini kama una barabara, kama una reli, hiyo chakula itatokaje kule Kitale ifike Garissa ama ifike Mandera? Lakini sasa tukifanya, nafikiri ile kitu tutafanya ni lazima tuwe na balance mzuri ndiposa tuendelee mbele.
Shukran sana Victor. Naelewa fika tunapozungumzia Mkenya wa kawaida, ukipita hata jiji la Nairobi utapata Wakenya wanauza zile bidhaa za rejareja, utapata vijana wanatafuta ajira. Ikumbukwe kwamba serikali ya Rais William Ruto imeangazia sana zile EPZ hizo kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na bidhaa za humu nchini pia zinatengenezwa. Katika kuangazia ruwaza ya mwaka 2060, tulenge kipi sasa?
Na hizo ndio zile lessons ambazo tunafaa kuchukua tukisonga mbele. Unapata kuwa kama ukichukua hiyo example ya EPZ, ile model ambayo tumechukua ni tunajaribu ku attract foreign direct investment. Unapata kuna EPZ Athi River ambayo imewekwa na wale wawekezaji wa nje, wanapewa ile ruzuku na wanapewa incentives kuhakikisha kuwa wanaweza kutengeneza bidhaa wauze na serikali ipate ushuru. Changamoto hiyo model, na ukiangalia kama ile nchi ya Vietnam, ni model ambayo haisaidii nchi. Unapata badala ya ku focus on EPZ, serikali inafaa kuangazia wale wanabiashara wadogo ambao tayari wanafanya manufacturing. Na ukiangalia hapa nchini Kenya, ukienda pale Jogoo Road utapata kuna watu ambao wanatengeneza furniture, pale pia Uhuru Market unapata wako kwa textile, ukienda Kariokor unapata pia wako kwa leather. Unapata kuwa serikali badala iangazie kusaidia wale wananchi ama zile clusters ambayo ziko tayari hapo kuhakikisha wamewaletea stima, wamewaletea maji na wamewaletea zile equipment, wanaambia endeni wapi? Endeni EPZ amba endeni special economic zone. Na ukiangalia since hiyo Vision 2030 iwekwe mpaka saa hii, hiyo model haijafanya kazi. Capital imeingia, lakini unapata bado ajira kwa vijana bado haiko. Ndio maana tunasema tukisonga mbele, tukiangalia hiyo vision mpya, lazima tuhakikishe tunaangalia wananchi. Ndio ni vizuri kusema tunataka hata CAIPs, for example, the County Aggregation Industrial Parks ambazo serikali imesema itaweka. Sasa hii unapata for miaka ngapi? Miaka zaidi ya 5. Kuna ujenzi unafanyika, lakini bado wananchi ambao wako kwa different classes bado hawasaidiki. So lazima tujiulize maswali, hii maendeleo ni ya nani na ni nani tunataka asaidike? Otherwise kufanya tu maendeleo na kuwa GDP ya 5% lakini hakuna pesa mkononi, inamaanisha tutazidi bado kuwa na changamoto kubwa.
Naam, shukran sana Victor Agola Otieno ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Shukran sana Dismas K Mokua, mchanganuzi wa masuala ya uongozi na pia mtaalamu wa data, kwa kufika na pia kuchanganua hotuba ya rais, na kuna mengi ambayo tutakuwa tunayazungumzia, tutawatarajia sana ili tuchanganue kwa undani zaidi. Mtazamaji, pia tunakushukuru kwa kufuatilia mengi ambayo tumeyazungumzia, na hivi sasa mtazamaji, tunaendelea kukujuza taarifa, na ni kwamba maswali yanaendelea kuzagaa kuhusu hali ya uhusiano ndani ya kilele cha uongozi wa nchi baada ya Rais William Ruto kufanya kikao cha usiku na naibu rais Kithure Kindiki katika ikulu ya Nairobi. Ingawa mkutano huo ulionekana kama jitihada za kuonyesha mshikamano, wadadisi wa kisiasa sasa wanachambua kilichoonyeshwa na hata kile ambacho hakikuonyeshwa. Picha hizo zinachapishwa na naibu rais pekee, huku ikulu ikisalia kimya, jambo lililoongeza fumbo katika mjadala kuhusu tetesi za mabadiliko ya nguvu ndani ya serikali. Mwandishi wetu wa masuala ya uongozi na siasa Mike Kagongo Anafafanua ishara za kisiasa zinazojitokeza.
Kikao cha faragha kilichofanyika jana usiku Ikuluni Nairobi, lakini sasa ndicho kinachotikisa ulingo wa siasa nchini. Usiku wa Jumatano, Naibu Rais Kithure Kindiki alichapisha picha zilizomwonyesha akiwa katika mazungumzo ya ana kwa ana na Rais William Ruto ndani ya Ikulu ya Nairobi. Picha hizo hazikuandamana na maelezo yoyote, hivyo kuwaacha Wakenya kutafsiri ujumbe wake kivyao. Muda wa mkutano huo haukuwa wa kawaida. Kwa siku kadhaa, tetesi zilikuwa zimeenea zikidai kuwa uhusiano kati ya rais na naibu wake ulikuwa ukitetereka baada ya taarifa kudai baadhi ya majukumu ya uratibu yaliondolewa katika ofisi ya naibu rais na kukabidhiwa waziri mwenye mamlaka kuu Musalia Mudavadi. Kindiki hata hivyo alikanusha madai hayo kwa kauli fupi kuwa zilikuwa habari za uongo.
And so what Ruto has done is to finish Kindiki politically. Fine, he has earned the title, Your Excellency, and Deputy President, but he has finished him politically.
Hata hivyo, licha ya picha hizo, jambo moja limeendelea kuwasha mjadala wa kisiasa. Picha hizo zilichapishwa kupitia kurasa rasmi za Kindiki pekee. Ikulu na ofisi ya Rais William Ruto hazikuchapisha wala kutoa taarifa rasmi kueleza ajenda ya kikao hicho au maamuzi yaliyoafikiwa.
And there is an advantage to that, that in most controversial times, like now, when the country is polarized between those who want Ruto to have 10 years and those who cannot wait for 10th of August 2027, then where is Kindiki in this? He seems squarely in Ruto's corner. And that now turns him more into a Kamotho than into a Kibaki.
Kwa wanaomuunga mkono naibu rais, picha hizo ni ishara kuwa viongozi hao wawili bado wanafanya kazi kwa karibu. Lakini kwa wakosoaji, ukimya wa Ikulu umeacha nafasi ya maswali kuendelea kutanda kuhusu hali halisi ya uhusiano ndani ya safu ya juu ya utawala.
He has actually become the number one spokesperson on the government's development agenda and plans.
He has clearly defined in very uncertain times who is a deputy president, because he has shown he's an assistant, he's a principal assistant to the president.
One wasn't expecting to see anything much out of Professor Kindiki. He came as a lightweight. He still remains as a lightweight. He spends his time around Gachagua, trying to undo what Gachagua is doing. The difference is that Gachagua is fairly entrenched politically.
Aidha, mkutano huo ulifanyika saa chache kabla ya hotuba maalum ya Rais William Ruto kuhusu mustakabali wa taifa, jambo lililoongeza uzito wa kisiasa kuhusu yaliyojadiliwa. Wakati huo huo, Profesa Kithure Kindiki ameongeza kasi ya shughuli zake za kisiasa katika ngome yake ya Mlima Kenya Mashariki. Katika wiki za hivi karibuni, amekuwa akifanya ziara za mara kwa mara katika kaunti za Tharaka Nithi na Meru, akikutana na viongozi wa mashinani, kuzindua miradi na kuimarisha ushawishi wake katika eneo linalochukuliwa kuwa kitovu cha nguvu zake za kisiasa.
Kindiki has been able to balance two things. He's been able to play politics benefiting the mountain without necessarily seeming to do it.
As Nelson Mandela once told us, all politics is local. If you are not local in your politics, then you are totally irrelevant.
Hatua hizo zimeibua mijadala huku siasa za urithi wa uongozi na ushawishi wa kikanda zikizidi kutawala mazungumzo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Je, kikao cha usiku kilikuwa shughuli ya kawaida ya serikali au kilikuwa juhudi za kutuliza tetesi zinazozidi kushika kasi? Na huku Ikulu na ofisi ya naibu rais zikiendelea kunyamaza kuhusu yaliyojiri, kikao hicho kimeacha maswali mengi kuliko majibu kuhusu mshikamano ndani ya kilele cha uongozi wa serikali. Kwa sasa, mkutano huo unaweza kuwa ulilenga kuonyesha mawasiliano kati ya viongozi wawili wakuu wa taifa, lakini bila maelezo rasmi kuhusu yaliyojadiliwa. Wadadisi wa siasa wataendelea kusoma ishara zilizojificha nyuma ya picha hizo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, maoni yako ni yepi? Tuangazie mengine. Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC imepuuzilia mbali madai ya kusitisha upeperushaji wa matangazo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. IEBC inasema haijawasilisha mapendekezo kama hayo bungeni. Hata hivyo, IEBC inasema inafuatilia kwa umakini iwapo wagombea watafuata sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha ya mwaka 2013.
All the way straight upwards.
IEBC imekanusha madai ambayo yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao kwamba kuna njama ya kusitisha upeperushaji wa matangazo na kurudisha mchakato wa upigaji kura kuwa wa mkono. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon anasisitiza kwamba vyombo vya habari vitakuwa huru kupeperusha matangazo hayo.
And we signed an MOU in front of the media that, among other things, enables us to collaborate and partner with the media, for the media to scrutinize, for the media to work with us to ensure that we educate and inform Kenyans on all the processes that we are undertaking as a commission, including the live streaming of our election processes.
IEBC ikisema kwamba vyombo vya habari vilinukuu vibaya mswada wa uchaguzi wa mwaka 2026. Tume hiyo inasema kwamba mswada huo hauna mapendekezo ya kufanyiwa marekebisho kwa kipengee cha 44 ya sheria ya uchaguzi. Na yake mswada huo unapendekeza kuwepo na njia mbadala ya kupeperusha matokeo ya uchaguzi sehemu mtandao wa 3G utakosekana kabisa. Mswada huo unalenga kuainisha sheria ya maamuzi ya mahakama ya upeo katika maombi yaliyowasilishwa mahakamani katika uchaguzi wa urais mwaka 2017. Wakizungumza leo na washikadau kuhusu matumizi ya fedha nyingi kwa wagombea wa viti mbalimbali, mwenyekiti wa IEBC amesema mwezi ujao IEBC itachapisha katika gazeti la serikali kiwango cha matumizi ya fedha. Japokuwa wananchi wamezua wasiwasi kuhusu iwapo IEBC itaidhinisha mapendekezo hayo kulingana na sheria ya mwaka 2013, maoni ya wananchi yatahusishwa katika gazeti litakalochapishwa. Tume ya IEBC imekuwa ikiwahusisha wananchi kuhusu suala la matumizi ya fedha katika uchaguzi wa mwaka 2027. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Naam, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
While teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile.
Colgate, number one oral care brand in the world.
Azam TV, your favorite pay TV, just got even better. Effective 1st March 2026, we have added 5 amazing new TV channels to keep you entertained day and night. AMC Movies and Nolly Africa for the best of Nollywood movies and series. Music Box Hits and Music Box Dance for non-stop music hits and dance. And Manchester United TV for football fans. More movies, more music, more sports, all in one place.
The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best.
Did you know you deserve to earn royalties?
Karibu mtazamaji, tuzidi kukupasha TV47 habari. Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu, baada ya genge la watu watatu wanaodaiwa kuwa na panga pamoja na bastola kuwavamia wakazi na kuwaibia mali mbalimbali. Wakazi sasa wanaitaka idara ya usalama kuimarisha doria na kuwakamata wahusika wanaodaiwa kutekeleza mashambulizi hayo mara kwa mara. Wakazi hao wanasema genge hilo limekuwa likiwahangaisha kwa muda mrefu kwa kuwavamia nyakati tofauti za usiku na mchana, hali ambayo imewalazimu wengi kuishi kwa tahadhari kutokana na hofu ya kushambuliwa. Kwa mujibu wa waathiriwa ambao hawakutaka kutambuliwa kwa sababu za kiusalama, washukiwa hao waliwapora simu za mkononi, vipuri vya magari pamoja na mali nyingine kabla ya kutoroka. Wakati wa tukio hilo, mtu mmoja alijeruhiwa na kulazwa katika hospitali moja binafsi jijini Kisumu ambako anaendelea kupokea matibabu.
Vunja mlango, wakaingia ndani, wakachukua TV, wakaenda nayo na simu mbili, wakaenda nazo. Pia wakajaribu kushtua pia caretaker wetu hapo karibu na gate, wakamharibia nyumba. Kuingia waliingia through, ni kama waliruka gate. Na si kitu imefanyika for the first time, ni kitu imeshafanyika like 3 months ago. Walishaikuja wakafanya the same thing, though hiyo time hawakuingia ndani, but hii ya jana nayo waliingia ndani, wakatu threaten, wakachukua hiyo TV na wakachukua na simu.
Wawili walikimbia huko juu, mmoja akabaki na mimi huku chini akinitishia na panga. Wenye walipanda huko juu walivunja mlango, walivunja kioo, wakavunja mlango, wakaingia ndani kwa nyumba, wakachukua TV na simu mbili. Uzuri hakuna mwenye aliumizwa hapa ndani. Halafu walikuwa na kitu ingine kama gun, walikuwa wanatishatisha nayo ndio nisitoke nje.
They also attacked the neighbor, and currently the neighbor is actually admitted at Aga Khan Hospital with a fracture. Before they came here, they also went to our neighbor's place. There's an advocate who stays near this particular place. So unfortunately, they didn't manage to get into the house, but actually they broke into his car and they vandalized the car and they disappeared.
Played Algeria 2 games, so that's another game for another day.
Bure kabisa.
But for Senegal, like the coach has said, we are prepared mentally, more confidence, and not forgetting tactically, we must be very smart considering that their physical side.
We must improve on capitalizing on our chances. We got 2 clear chances in the beginning of the game. If we had capitalized on the chances, it would have been a different match. They're a physical side. So I can say that their physicality is what they have. They run, they are well built, and they use that as their advantage. So we already understand what they're bringing, and we are looking forward for a good game.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo nahitimisha TV47 habari. Shukrani za dhati kwa kuwa mtazamaji mwema kufuatilia taarifa na pia hotuba ya rais mubashara kutoka Ikulu ya Nairobi. Mengi zaidi mtazamaji, tutakuwa tunakujuza mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukrani pia kwa kikosi chote kufanikisha matangazo haya. Wanakwetu, Wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Siku mwema na pia utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa. Eh?